Kuna tofauti kwanza kati ya wasanii, kuna tofauti mkubwa sana. Diamond tayari jina tu kwanza, ile Diamond tayari, yani ile tayari tu ukishasema tu Diamond tayari. Kwa hiyo hata Baba Levo aliwahi kusema ukiwa karibu na Diamond mambo mengi yanakuwa yanafunguka. Ni kweli kabisa. Mimi Diamond kunipokea Mwanza, kunipa nafasi na fursa pia na kuwa mmoja kati ya familia, mimi kwangu ni faraja kubwa sana, kwa sababu matunda yake nayaona. Nachoweza kusema ni kumshukuru sana Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella na mashabiki wote ambao ni wa Wasafi. Kiukweli mimi nasema asanteni sana. Hii yote ni nyinyi, kwa sababu siku zote nilipokuwa, nyinyi wote mnajua, nilipokuwa hivi vitu vilikuwa vipo. Huo ndio ukweli. Lakini sasa hivi vitu vipo. Kwa nini sasa, kwa nini nisimshukuru Diamond? Mimi namshukuru sana. Na nasema Allah amjalie, Allah amzidishie, amuongezee kabisa na azidi kutusaidia sisi, sababu sisi ni kaka zake. Ukiona bwana mdogo kama yule anatusaidia sisi kaka zake, ujue ana nia njema na ana roho nzuri kuliko mtu yote. Watu wengi wana roho, wanajifanya akiona kamera hapa tunasaidia, lakini hawasaidii. Huo ndio ukweli. Yaani mtu akiona kamera anasema anasaidia, lakini hasaidii. Mimi namshukuru sana Diamond, ni hatua kubwa sana. Hao wasanii wenu hata kusafiri walishasafiri kweli? Tuulizane, wao wanaopiga piga kelele wale.
Walikwama airport.
Walikwama? Unakwamaje? Unakwamaje? Na nahisi kabisa MWIJAKU ndo aliyesababisha Baba Levo akashindwa kwenda. Sio Baba Levo. Baba Levo alikuwa anaenda moja kwa moja. Kwanza ana sifa zote. Lakini MWIJAKU kuna mapungufu ambayo anayo, sidhani kama wangemkubalia pale airport ni kazi sana, kwa sababu nahisi kabisa hata vibali pia haviko sawa kwa swala zima la unaona wanabishana pale, si uhamiaji si nini na nini, uraia si umekuaje jamani? Bana, big up sana kwa Baba Levo, sababu ni mtu ambaye anakubali kupokea watu wengine kuungana nao. Mimi namshukuru sana Baba Levo. Kwanza tu niliweke sawa ili jambo. Unajua kuna madai ya mtu kulalamika na kuongea kitu ambacho kipo kwenye uhalisia. Mara nyingi watu wamekuwa wakininukuu vibaya, lakini kuna watu wanasema H Baba anapenda kuongea kitu ambacho labda hakiko sahihi. Mimi nataka niongee jambo liko sahihi kwa sababu mimi ndio H Baba. Kuna watu wanasema adai, mwingine anakuambia anadai, mwingine anasema anaongea tu labda tu kuna kitu tu anatafuta. No, mimi sitafuti kitu chochote. Nilichotaka tu kuambia ndugu zangu ni kwamba H Baba ndio mimi. Kama nimeongea ni mimi ndio nimeongea, na kama kuna H Baba mwingine aliimba kwenye ule wimbo, mimi sijadai maisha yangu niliyoishi. Unajua watu washindwa kuelewa. Kuna wengine, unajua H sijui nini na nini. Naambia kitu kimoja, sijadai maisha yangu niliyoishi. Nimedai kazi niliyofanya mimi na ndugu yangu, ambayo hiyo kazi sijafaidika kitu chochote. Sasa kama naongea mimi, wewe unataka kunibishia nini? Na mimi ndio H Baba. Yaani kuna mtu yeye kazi yake ni kubishana tu na H Baba. Yaani mimi ndio naongea afu anabishana mimi. Mimi ndio nimeimba. Shika break ndio mimi. Shika break. Si ndio mimi? Sasa kama ni mimi, nimekwambia sijafaidika chochote, si ungwana. Mimi na familia ndugu zangu, na familia pia, na mimi naangaliwa pia, na watoto pia, na wenyewe wananiangalia pia. Sasa linapokuja swala kama hili, unashindwa kujua thamani ya mtu. Pembeni inaonekana kama tunasaidizana, lakini ndani hatusaidizani. Mimi sipendi kitu kama hicho. Kwa hiyo heshima yangu angeilinda, wala mimi hata nisingezungumza. Mimi nilivyoona MWIJAKU ameniattack, wote mnakumbuka alizungumza nini? H Baba si lolote kula, alikuwa anasubiri tu kula. Sasa nyinyi wenyewe mjiulize, mimi nasubiri kula pale pale na Mwanza hapo kuna vyakula. Sasa nasubiri kula nini? Mwanza hakuna vyakula? Mimi nakula Sato, pale Sato yupo. Sasa kama mtu anashindwa kuweka heshima tu ya kwamba mimi nimesababisha hata yeye asogee pale, kwa sababu mwanzoni MWIJAKU hakuwahi kusogea pale, kaja kusogea baada ya kuona kuna matunda. Sasa wewe unasogea kuna matunda. Watu tumetoka mbali kupambania hilo kombe. Kama sijafaidika nakwambia sijafaidika. Ngoma nimetoa na 1 2 3, faida ile ngoma ni mimi nifaidike na yeye afaidike, sio yeye afaidike mimi nisifaidike. Sasa leo nikizungumza mtu anakwambia H Baba kuna 1 2 3. Jamani, kwa kifupi mpaka sasa hivi kaishalipiwa. Kwa kifupi mpaka sasa hivi kashalipiwa.
Amelipiwa na Wasafi Bet, wameisha mlipia kabisa. Mimi nachoweza tu kusema namwombea dua njema na kila laheri, lakini mimi niwe mwisho, wengine asiwafanyie kitu kama hicho, sababu haipendezi. Sisi wote ni Watanzania na wote tunatafuta. Usitafute kupata peke yako, unapotafuta na wenzio basi kubali na wenzio wapate kidogo, wewe upate kingi, lakini na wenzio wapate kidogo. Mimi huwezi amini, hata ingenipa buku tu ilikuwa fresh kiroho safi, sababu ni kazi ambayo hata familia yangu imeona nimefanya kazi. Lakini unapokuja kunipa maneno tu na kuniambia kila siku tu unanipa ahadi, kuna jambo utakuja kufanya, kuna kitu utakuja kufanya, hapana, tusiishi hivyo. Miaka mitatu nimekaa pale, ni mdogo wangu. Kama heshima imekosekana, basi mimi moka zangu pembeni. Kwa heshima iende kwa Wasafi Bet na heshima iende kwa Diamond Platnumz kabisa, ya moja kwa moja, ya dhati kutoka moyoni. Sasa wale ndugu zangu wanaishiaga tu, nimekuwa balozi, afu kimya. Hatutaki kelele sasa hivi, mtendo kwa vitendo kwanza ndugu zangu, na nyinyi mjifunze, mwende kwa vitendo, sio maneno. Mimi nakaribisha maswali jamani.
La mwisho.
Diamond ni msanii ambaye yuko busy sana. Mimi nadhani kila mtu anajua Diamond yupo kwenye show zake, yuko tour, four, ndo habari ya mjini. Yaani tuongee ukweli, Diamond yuko busy kwa sababu ya show. Kwa hiyo lazima tuheshimu kile anachokifanya yeye kwenye mapambano yake. Ule ukaribu niliokuwa nao kule, tofauti yake ni moja. Mimi huku nimekaribishwa, ni mgeni. Kule nilikuwa mgeni, nilikaa kwa muda mrefu. Huku mimi sasa hivi kwanza ndo na mwezi. Na nimemkuta Diamond yuko busy, lakini alivyoingia tu ile juzi tumeonana naye fresh na ameelekea Dodoma. Bunge wote wamemshangilia, wamemfurahia kumuona na mama yetu speaker alichokifanya kitu kizuri sana. Mimi nampa hongera sana kwa speaker yetu wa bunge. Ile ni heshima. Anatupa heshima Bongo Flava na anaipa heshima Bongo Flava kwa wasanii wote. Yaani kumkaribisha Diamond ni sawa na sisi tumekaribishwa. Mimi nasema big up kwa Diamond, ameupiga mwingi, safi kabisa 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 kabisa. Piga makofi na wabunge sio mchezo. Jambo kubwa. Anasaidia vijana. Nashukuru sana. Kwanza nimeona pia elimu yake ni ndogo, inabidi arudi shule tena asome. Pensi inakataliwa kuingia sehemu. Mbona getini sikukatazwa kuingia? Ni pensi yenye rangi ya boxer. Kwa wengi kabisa ni pensi yenye rangi ya boxer. Kwa ambaye hajui zile pensi watu wanavaa sehemu ambayo ni sehemu husika. Unavaa ile pensi. Mimi siwezi kuvaa ile pensi eti sijui naenda sijui yana safiri nimevaa, hapana. Ndani joto. Nilivua suruali nikaweka pembeni, nikaa zangu pensi, nikashuka kwenye gari. Kitendo cha mimi kuingia Wasafi kwa mara ya kwanza, kwa nini nisifurahie? Alafu watu washindwa kuelewa kusujudu maana yake ni nini? Sasa maana yake nini? Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwanza unapokuja kucomment ujijue kwanza wewe ni dini gani. Usije tu comment kwa sababu tuna comment tu umeona. Mimi ni swala tano nasali. Natokea mmeanza kunihoji hamje kuona hata siku moja mimi sina sigda. Jambo liko pale pale. Sigda liko pale pale. Nasali. Namjua Allah kwa sababu bila Allah hakuna H Baba. Sasa nyinyi pekee mtu akiona kama vile anastuka. Yeye kilichomshangaza ni kitu kimoja. Aliona huyu jamaa anaenda kuvunja rekodi ya pete. Ndio nikwambie sasa. Hicho ndio alichostuka yeye, kwa sababu wao walijua ile pete ndio itakao trendi mwezi mzima au wiki nzima. Sasa walivyoona vile kila mtu anastuka. Sasa unastuka kwa lipi? Kwa sababu yeye ana mtoto mmoja, mimi na watoto wangapi? Yaani yeye kwanza ndio anaanza. Sasa mimi na yeye ni sawa. Na unaweza kukuta hata umri MWIJAKU kanizidi. Ila mimi nilitangulia. Unajua watu washindwa kuelewa kuna kutangulia mtu alafu na umri wa mtu. Watu washindwa kuelewa. Mimi kiumri ni mdogo. Nahisi mimi kiumri kwa watu wanavyonichukulia tu, mpenzi bubu tulisikia. Wewe unasikiliza bubu, mimi mtoto. Yaani kuna mtu yeye hapigagi mahesabu, yaani anachojua nisikiaga bubu na mimi nikiwa mdogo, na mimi nikiwa mdogo. Sasa mtu anahisi labda eti oh jamaa hivi, hamna, hakuna kona kona. Mimi umri wangu haujifichi, kila mtu anajua. Kila mtu anajua sasa H Baba ana miaka mingapi. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kitu kimoja kwamba najitambua, Najua kitu gani ninachokifanya, naelewa. Ndio maana leo mmekuja mmeona Taslim Plus Cargo wamenivalisha suti. Suti ambayo hata wao wakivaa huwa haziwakai zile suti vizuri. Unajua kabisa ile miili yao haikai suti.